Kwanza ningependa niwasalimu kila mmoja ambaye kafika mahali hapa. Majina amenitambulisha vizuri sana ndugu yangu Mteze. Naitwa Jacob Mbuya, ni makamu mwenyekiti wa kamisheni inayosimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Kwa nipo hapa kwa niaba ya kamisheni, lakini nipo hapa pia kwa niaba ya wadau wa mchezo wa ngumi Tanzania. Nisitumie muda mwingi, ndugu zangu waandishi wa habari, mmejitokeza hapa. Kama mlivyoona hapa mbele yetu, paneli yetu imetimia. Yupo katibu mkuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Gordon Nsajigwa, tupo na Daktari Hadija, lakini pia tupo na promoter wa kutokea Mafia Boxing Promotion kakaangu Anatoli, lakini pia tupo na Mwijaku ambaye ni influencer, lakini pia ni mtu ambaye anatoa mchango mkubwa sana mitandaoni huko katika kuelimisha na mambo mbalimbali. Lakini tupo na Alvin Kamikiu, ni mpinzani wa Ibra Mafia katika ule mchezo ambao tulitarajia kuuona siku ya tarehe 24 Ijumaa juma lililopita. Kwa hiyo mimi nipo hapa kutoa taarifa rasmi kwa kile kilichotokea siku ya tarehe 24. Lakini kabla sijaenda kwenye kile kilichotokea, ningependa kuomba radhi, lakini pia wadau wa mchezo wa ngumi ambao walijitokeza kwa wingi sana kuja kutazama historia ikiandikwa kwa mara ya kwanza. Lakini pia tuna wadau wetu sisi. Niwape pole pia Mafia Boxing Promotion ambao ndio waandaaji wa mchezo ule kwa yale yaliyojiri. Lakini pia kuna Azam TV ambao ni wadau wakubwa sana wa mchezo Tanzania ambao wao walikuwa live na uhakika wameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Ningependa pia nayo nitoe pole kwa hilo. Lakini kuna wadhamini, kuna Robi One Farmers, kuna Silent Ocean, Vunja Bei, makampuni ni mengi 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 sana ambayo yaliungana kwa pamoja kwenda kushuhudia historia ikiandikwa siku ya tarehe 24. Kilichotokea kilikuwa kipo nje ya uwezo wetu, lakini kwa sababu sisi ndo tulikuwa na jukumu la kukicontrol, kwa hiyo ikabidi tulikicontrol. Mapambano yalikuwa takribani 9 au 11 hivi, lakini yaliweza kufanyika mapambano 6. Kwa bahati mbaya mapambano matatu hayakufanyika, ambalo ilikuwa ni main card, ilikuwa inamhusisha Ibra Mafia, lakini kadi nyingine ilikuwa inamhusisha Asemale Welem pamoja na Yohana Mchanje. Opponent wao walipata tatizo ambalo kiafya na kibinadamu tulishindwa kuwaruhusu sisi kama commission waendelee na mchezo, kwa sababu tuliamua kumshirikisha Dr. Hadija kuangalia hali zao, je, wangeweza kuendelea na pambano? Lakini kwa jinsi alivyoangalia ripoti yake ya siku ile ile alituambia kwamba hawatoweza kuendelea na pambano. Japo wengine walionyesha kidogo walikuwa wana nguvu, kwa sababu kama mnavyofahamu masuala ya chakula huwa ina react tofauti kwa kila mtu, inatofautiana na blood group. Kwa hiyo kuna blood group inachelewa kureact, lakini kuna blood group zingine ina react haraka sana. Lakini pia ikireact inatofautiana pia na madhara. Kuna mwingine anakuwa na madhara makubwa na mwingine anakuwa na madhara madogo. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wako weak sana, ambao tulishindwa kabisa kuwaruhusu kuendelea kwa pambano, kama unavyomshuhudia hapo Alvin Kamikiu, na alikuwa ni miongoni mwa waathirika katika siku ile. Lakini nisingependa kuingia sana kwenye swala la udaktari, kwa sababu tuko na daktari hapa ambaye iliundwa kamati ya uchunguzi Tangu siku ile, siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku zote sisi hatukulala hizo mpaka leo hii Jumatatu. Ningependa nimpe nafasi Dr. Hadija atuambie kwa kina nini kilichotokea na mpaka sasa hivi hali zikoje na way forward. Asante Dr. Hadija, karibu. Nipisha hapa eh?
Asante sana. Ni daktari wa kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa. Majina yangu ni Hadija Hamisi Mchenyi. Kama ilivyotokea tarehe 24, kwanza tunaomba radhi, ni taharuki, lakini ni kitu kilikuwa cha kawaida. Kuna madhara ya mabondia ambao walikuwa 7, ambao watatu walikuwa makocha, watatu mabondia na mlinzi mmoja ambaye alikuwa anahudumia sehemu ambayo alikuwa mabondia. Kilitokea ghafla baada ya kula chakula kama dakika 40 au dakika 45 hivi, mabondia walianza kulalamika tumbo linawauma, walianza kusikia kizunguzungu na wengine walifikia sehemu wakaanza kupata diarrhea. Lakini ni kitu ambacho ni cha kawaida baada ya kula kile chakula. Unajua wenzetu wametoka nje, hali ya hewa ya huku wengi ilikuwa inawadhuru, chakula walichokuwa wanatumia maybe. Kwa hiyo tunasema ni kitu ambacho kinaitwa ni food poison. Food poison si kwa maana ya kuwa walipewa sumu kwenye chakula, hapana. Food poison inaweza kuwa ni bacteria infection au wenyewe personal hygiene. Inawezekana walikula wakati mikono yao hawajala, hawajanawa au vipi. Maanake kila diarrhea si kama mtu anakuwa anayarisha, si ni tatizo, inakuwa ni food poison, msichukulie kama ni chakula ambacho kimetiwa sumu. Kwa hiyo wengi walianza kujisikia vibaya, walishindwa kuingia kwenye ring, wakaanza kutapika. Kwa maana hiyo mtu anayetapika au anayeharisha ndani ya masaa 24 zaidi ya mara tatu lazima atapungukiwa na maji. Kwa hiyo kwa wale waliharisha zaidi ya mara tatu, kwa hiyo wanapungua, wanavyoharisha wanapungukiwa na maji, wanakosa nguvu. Kuna wengine wanafikia wakati hata kuona wakasikia kizunguzungu wanakuwa hawawezi. Kwa hiyo kwa hali waliokuwa nao kuokoa hali ya mabondia wetu, tuliamua kuwapeleka hospitali na kueleza commission kuwa hawatoweza kuendelea na mchezo, kuwapeleka hospitali. Tuwapeleka hospitali. Kufika hospitali walipatiwa matibabu wote kwa kuongezewa maji, kwa sababu wengi walipungukiwa na maji, Kiingereza wanasema dehydration. Waliwekewa drip, baada ya muda mfupi walikuwa wako salama. Kwa hiyo kutokana na hali zao tulishindwa kuwarudisha ulingoni waendelee na mchezo, na siku zote hatuwezi kuweka public hali ya mgonjwa kwa sababu ni siri ya daktari na siri ya mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo hivyo basi, kwa sasa hivi wako vizuri, wako tayari kuendelea na pambano, na ni tatizo la muda mchache. Wenzetu mnawafahamu walikuwa ni wageni. Kwa hiyo zaidi ya hapo hakuna kingine kilichojiri. Kama mmeona Kamiq yuko vizuri na wengine wote baada kama masaa mawili matatu walikuwa wako sawa, na sasa hivi tuko nao wote, hali zao ziko nzuri. Asanteni sana.